Ili upate matukio yanayotoka Nyundo TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Kwa mara nyingine tena tunakuletea habari zaidi kutoka Tanzania yetu hii hii, na tuangazie mbali zaidi, tunaangazia hapa hapa Tanzania ambapo tumeenda moja kwa moja kwenye kisiwa cha burudani cha Tanzania pale jijini Wasafi Classic. Bana, Wasafi wamekumbana na mkasa mzito baada ya ule ambao uliwakuta kuhusu media yao kufungiwa, na jana tu pale ambapo walifunguliwa na wakafanya tafrija ya Wasafi Usafini pale Wasafi Village, ila hivi sasa pia imetokea mtafaruku baada ya kutokea tafrani baada ya nyimbo ya CHECHE ambayo ZUCHU akimshirikisha DIAMOND Platnumz, mtu mzima CEO wa WCB, kufutwa ndani ya YouTube. Bado haijafahamika rasmi kuwa ni kwa nini hiyo video imefutwa, video ya CHECHE, na kwa sababu gani ama ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha video ya CHECHE kufutwa. Bado haijawa rasmi, ila katika kwenye pia kidogo kidogo tulimtafuta mtu wa karibu wa Wasafi, Wasafi Media, I mean Wasafi WCB, Wasafi Classic Baby, ili tukaweza kuongea naye vizuri ili kutuweza kutupa update za pale kwa nini nyimbo ya DIAMOND na ZUCHU inayokwenda kwa jina la CHECHE kuweza kufutwa ndani ya YouTube. Bana, kumekuwa na mikasa mingi ambayo mara nyingi sana huwa inatokea, kama vile mtu kuchukua kopi ya mwenzake, pengine beat ama either maudhui ya video pengine yasiyo mazuri ama kunatokea za mambo tofauti tofauti. Hapa bado tunazidi kuchakinja kutafuta vile ambavyo tunaweza kufikishia habari ambayo iko ya uhakika juu ya swala zima hilo ya video ya Wasafi kufutwa, ila ZUCHU mpaka hivi sasa hajazungumza kitu kuhusiana na swala hilo. Pia DIAMOND Platnumz alipotafutwa ameonekana yuko busy zaidi na kusema kwamba atakapopata muda atalizungumzia hilo swala. Pia ZUCHU ameonekana akiwa na huzuni zaidi, ambapo video hiyo ilikuwa imeenda viral sana kiasi kwamba imemletea viewers wengi, pia kuweza kumsababishia kwenda mbali sana, trend namba moja ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nyimbo hiyo imekuwa ikihit sana bana. Usikae mbali na sisi ambao bado tunakuchukua maelezo zaidi kutoka kwa watu wa Usafini kuweza kutupa update kuhusu hilo swala. Tutakuletea hapa hapa Nyundo TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuweza kuwahabarisha wengine kwamba ni wapi watapata habari nzuri kwa uhakika na ufasaha zaidi. Nikutakie shukrani wewe ambaye umeweza kuacha muda wako ama kutumia muda wako kutusikiliza sisi na kututazama Nyundo TV. Mimi nikutakie heri ya siku njema.